Yes. Mbwexi mbwexi. Yap yap. Vipi mkoaje watu wangu? Mbwexi God first. Na bado niwaite ma top shotter. Comment section hapo niliona mambo watu wananitakia nisijitumbukize. Sasa wacha niwaambie ni hakuna jambo lienda wrong. Tulimalizia vizuri. It's only that huwezi fukuza mtu kwa njia ya vita, makelele ama nini. Kama haingiani, use a soft way, not the hard way. Okay? But wacha niseme na washukuru sana, though kila jambo hutendeka kwa sababu ya, okay, everything happens with a reason. Kizungu naambianga uanga inanitatiza. But nilikuja kuona after kuchunguza, she's not a bad lady. Hata kama alinipiga dondi akaniangusha chini, alafu akanipapasa kidogo niamuke, akaniinua kiroho. Yani alinigonga tu kama kaumbo kadogo, akaniangusha, alafu akanifanyia, kanipapasa kichwa hivyo, nikatulia na maombi, nikapapaswa na maombi na nikapewa hopes nitapata mwingine tu. So nilibaki na nyinyi tu, na bado niwaambia lazima niweke kila kitu kwa mitandao because you are my brothers, sisters, we are a family. So Mr. Ndolo is here. Though nilikuja kuona kwa mitandao si ati ni mtu mbaya, although hata kama alikuwa kwa investigation zake hakuwa in, actually kwa hizo niliona mimi jua kusoma by the way, IQ yangu bado iko juu. Though nilipata pia kona channel Vera and Show. Vizuri tu tulipatana. So tukikosana na wale wakituchukia tunapata wengine. Hivyo ndio maisha inaendanga. Tukikosana na wale wakituchukia wengine. Yaani hii mlango ikifungwa, hii ingine inafunguliwa. So what? Usibebe mambo kwa ugumu. Hii dunia si yetu peke yetu. Wale wakituacha wengine wanatuhitaji, wanaona hata kama mapenzi itakuwa, acha tusaidiane tu. Bali hata kuna mimi maswali niuliza kwa kamera nikamwambia wacha nikupe hiyo, kama uko na channel uende au ni watch huko waelewe mambo ingine tofauti, cause ile story ilikuwa pale inachimbuka kwa Sina Devu imechanganya watu wengi sana, so niliona tu nimpe aende ajibu. So naweza enda tu huko na muwatch, anaitwa Vera and Show. Vera and Show, mpe subscription yako tu bure, maybe utakuja kumcall one day, anaweza kusaidia. Ni mtu ambaye nilikuja kuchunguza, hata mimi si mchache akona tu mambo mnaweza it's only that bwanake aliingia katikati haraka. Anyway, let's continue na mambo ingine. She's not a bad lady, but kama penzi ni kama ilisha hivyo. Love you guys, tuendelee tu, sijakoma bado, mko si ndio? Fans. Guys, top shotter. Top shotter. Wexi. We online DCIs. Hiyo salute ni yenyu. Online DCIs. Hiyo nawapatia roho safi. Online DCIs. Ai, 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 ai. We hata nyinyi pahali mlipo, unganeni kila mmoja upigiane makofi. We ati mliniambia MUURIFEE run. Mliniambia MUURIFEE run. Run for your life. We ai, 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 ai. Online DCIs, wacheni niwaambie I salute you. Lakini mambo haikuwa mbaya, hakuna kitu iliharibika because hatukuwa tumeenda sana. Lakini hata nyinyi huku I salute you. Yes, another guy there ambaye tunamuita Uncle Simeon.
Hey, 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 hey. We sinakusalimia sana Uncle Simeon. Hebu salimieni Uncle Simeon kila mmoja pali alipo. Ati ulisema madamu ako chwani chwani 50-50, pande ile pande ile ingine iko pande ile ingine. We manzee, kudate ni ngumu hivyo manzee, kitambo upate mwenyewe. We, hebu mnijibu kidogo niwaulize. Kuna msemo inasemanga kwa kizungu ati sijui you have to kiss so many frogs before you meet your prince or whatever. Sasa mimi ndiye chura? Sasa mimi ndiye chura ama dem ndio anakuanga chura? Tondu kwĩragwo mũndũ mumunyaga ciũra nyingĩ rĩ, mtu mumunya chura mingi kitambo apate kinachomfaa. Sasa ukikiss dem, inasemekana unaweza kiss wengi kitambo upate wako, ama dem anaweza kiss majamaa wengi kitambo apate aliye wake. Sasa mimi ndiye chura ama ni dem chura? Eh? Now, between a man and a woman, who is a frog? Ningetaka sasa tuanze hapo. Nani anakuanga chura? Eh? Nataka majibu hapo. Juu sasa ningetaka kujua mimi ndiye chura ama madem ndio wanakuanga chura. Juu kila mmoja, si demu akitafuta majamaa, jamaa pia yeye ukiss wengi majamaa kitambo apate wake. Ha, jamaa na yeye kitambo apate demu mwenye anamfaa, si hata huwa ana kiss wengi. Sasa ni mimi chura ama ni ule chura ama sisi zote ni chura? Kiura ruga. Otherwise, I'm grateful. Manake kila kitu niliweka wazi na but kulingana na mimi, unajua wakati mtu amepumbazwa na mapenzi, kuna mambo mengi ye hawezi ona ambayo yanaonwa na wengine, because we say love is blindness. Saa mi natii tu nasema maybe mi ndiye niko blind sana kumliko ama yeye ndiye ako blind. So nyinyi ambaye mko nje sana, nyinyi ndio naona mnaangalia vizuri, na ndio sababu mkajiita Online DCIs. We mapenzi manzee, ndio sababu nimeishi kusema kama mapenzi ni safari, hai, Ndolo ni kama basi alikula fare. Ndolo ni kama alikula fare basi. Why? Sijui ni nyota yenye mnasemanga ni nyota sina, ama ni vile mapenzi inanipumbaza, ama ni vile niko very choosy, ama ni mimi kiburi, ama ni wao kiburi, ama ni vile mi nakuanga strict sana wakati mwingine nikiingilia mambo ingine. But help me there, nisaidieni tu, because unaweza jiita Mr. Right ukuwe wewe ndio unakuanga umeng'oa kila saa, eh? Unajua unaweza kusema wewe unakuanga sawa, lakini ukuwe wewe ndio unakuanga na kasida, maybe uko na kiburi sana, maybe unajisikia wewe hakuna mtu unafaa kutii. Nie ningetaka mnielewe because naweza ishi maybe kutafuta nang'oa, nikifika nang'oa. Unajiweza jiita Mr. Right ukuwe wewe unakuanga na kashida, si ndio? Ukuwe unajisikianga sasa wewe huwezi sikiza mtu ama uthiaga atia? 'Cause me, what I know myself, mi najua sana mi I listen, yeah? Lakini kunipanga nayo, hiyo kunipanga sana nayo uanga tu na nyamaza hivi unipange, lakini mi nasemanga tu kwa mdomo. So sijui kasoro ni kukataa kupangwa ama nini, lakini otherwise nashukuru sana mazee, mliniambia MUURIFEE run, MUURIFEE run, run for your life, run. Lakini kwa heshima tu, as a human being you cannot just do away with a person like an animal, atumwambie nenda sijui nini. You use a soft way Polepole tu, si ndio? Si ndio watu wangu, eh? Ni kweli? So mambo ilikuwa vile mliweza kutazama, ilikuwa live live mambo, eh? Ndolo kutakana na kutakwa, all of a sudden mwenye mali anasema, sikuwa nimetupa. Wallahi, kuna mwimbaji aliwahi imba kawimbo siku moja, kuna kitu alisema ati kĩrĩa gĩkũrũ harĩ we nĩgĩtuĩkaga kĩerũ gĩkinya he mũndũ ũngĩ, eh? Sasa I think jamaa aliangalia akaona, haya haya haya, kwa hivyo wanaweza chukuliwa pale na kiboyboy fulani nikisema ni kitu ni mbaya, kumbe bado ni mpya. Wewe haraka mpaka nyumbani, sijatupana mimi, najipanga tu najipanga. Hapo nilikuja kujua wakati mtu wako unamtupa nje ukiwa na kiburi kama hajakukosea, ukishasikia ati amenyakuliwa na mtu mwingine, ai, hapo ndio roho inaanzaga kukimbia na mawazo kukimbia kukimbia, unaanza mpaka mwili kukimbia kwenda kujua hali namna gani. So ningependa ujue wewe ukiwa hapo, kuna pahali kitu haitawekwa online, utasukia tu imevip, imeenda imeenda. So sasa jamaa pale aliharakisha sana, alisikia sasa Bumba, boy mdogo pale atachangamkia, we atachangamkia. Lakini nyinyi mafans na nyinyi hapo mnakuanga fani sana mazee, comments zingine pale mazee, Mazee mnaniangalia mpaka sehemu nyeti, mnasema ati nilikuwa si hakuna pali kama hiyo mliona, nilikuwa nimeficha sana. Okay, mimi ni binadamu, lakini nilikuwa nimeficha sana, hakuna pali ilionekana. Hey. Yaani tu msee pale na comment kitu ingine mazee, mpaka nikisoma nikastuka, mpaka nikarudi kwa ile video niangalie kama kuna pali nilionekana nikiwa na hiyo kitu mnasema hapo. Wewe haiko inaonekana. Nilikuwa nimejipanga, nimevaa vitu zangu tight za kushikilia. Yes, ile kitu ya nahodha. Yeah, yes. Ya kutwarithia meli, nilikuwa ya kuendesha ile boat. Nilikuwa nimeshikilia na vitu tight, wewe unaelewa? Hello, naongea na ma legends, eh. Hakuna kitu kama hiyo ingeshout. Anyway, I'm good. Na nikafurahia sana vile wengi wenyu mliweza kuingia kwa comment sections, tukaona, nikaweza kuona mind zenyu, nika collect kadhaa, nikaziunganisha, zikajaribu kunitengenezea jibu moja ama ku make decision. You know what we say, you can be advised but a decision ni yako mwenye. So usione kama ilikuwa tu ya bure hiyo nini advice, nini comment section. Nilichukua, nilikuwa nachukua hii, nachukua hii, nachukua hii, hiyo naiweka kwa option fulani in case you work na this side. Yote naona ina make jibu mo. Hii ingine nayo kwa negativity na collect hizo comment, sikuwa napuuza yoyote, zinanisaidia kutengeneza jibu ingine ya pande hii, ati pande hii kuja hivi nitamuattack hivi, pande hii kuja hivi, lakini kitu hamkufanya kitu moja tu. Mbona mnakuanga na chuki ya nini? Mnakuanga na wivu ya kusaidia na mtu mistari manze. Nikipata mdenge mpoa na maybe amenikalia mistari manze, unajua naweza patana na mtu mistari ya ingiani, lakini namuona ni mpoa, unisaidie na mistari. Hamkunisaidia na mistari. Lakini nawapenda sana mazee, juu niona tu hamuwezi taka mtu aingie tu chobolo. Hamuwezi taka mtu ajiingize. Anyway, sasa tumeenda hiyo kitu ikiisha polepole, na vile tunaendelea, nimekuambia huwezi do away na mtu kama mnyama, ni kwa njia mzuri, because in one way or the other utaweza kumuhitaji ama kuhitaji. Maybe God used me Or her, tukuje tukutane, maybe ndio ikiwa kama sio mimi nikifikiria ni mapenzi, lakini ikuwe kuna jambo lingine ataweza nisaidia ama akusaidie wewe, you never know. So usiwahi tena weka chuki, bora tu hiyo mumeagree imeisha na itaendelea, because what I know in this life, kuna kitu inaitangwa request. Ukitupa request sio lazima ikuwe accepted, 'cause unaweza ambiwa wait, unaweza ambiwa no, unaweza ambiwa yes, na unaweza ambiwa hata I exist. So yote bora hakuna kitu ilitendeka, na bora tulijua jambo lingine sisi tukiwa wote na likatufundisha jambo lingine. But niliona ni vizuri kwanza mtu anajielewa. Wakati uko hapo unajielewa, ni kiu ya mwili inakusumbua ama ni mapenzi. Unajua nayo kiu ya mwili inaweza kudanganya ni mapenzi uko nayo mingi na mtu. Naongea na ma legends. Wakati unasikia ile energy umetake long sana, umechukua muda mrefu sana haijakuwa, hello, ile energy bado iko kwa mwili kama huja ile, ikiwa ndani yako unaweza fikiria ni lakini ni mwili inafanya usikie. But ni vizuri kujielewa ni mapenzi ama ni mwili inahitaji mambo zake. So acha niseme nimefurahia sana, na hata kama ni kuni investigate, you are there for me my guys. Are you not there for me? If I'm here for you, kwa nini wewe usiwe hapo kwa sababu yangu? Na mimi kwa ground niko na nyinyi kwa sababu niko sababu yenu in case of anything. Na wewe ukue hapo pahali unaona ningejitumbukiza ama pahali unaona naenda kutumbukia pabaya, harakisha harakisha, call, text, WhatsApp namba yangu iko hapo, comment section hapo. But pale tu ningeomba, kuna watu tu wako na tabia mbaya mbaya tu, na nilikuwa nimewaambia I don't like, huwezi jiuliza out of watu maelfu wenye wananiwatch ama wana comment, why wewe tu unakuja na matusi? Chuki yako jiwekee, mimi unaniuliza nini? Surely nachukianga watu kama hawa sana, juu mimi ni ngumu sana utapata nime comment, even if nimeona pahali hapaezi enda vizuri ama paendi vizuri, mimi niko hapo nichukue simu nikupigie wewe, kama wewe ni YouTuber ama mtu fulani, kama namba yako naweza kuipata, badala ya kucomment pale matusi na kucall, hey, hapo hapaendi vizuri, unaweza fanya hivi. Lakini mtu tu anaona tu ume upload video hapo, hujai muona, mjai ongea, yeye tu ako na chuki, chuki yake na yako hujui inatoka wapi. Naona tu amecomment matusi pale, ametusiana, unashindwa, hii dunia si watu wako na watu si wako na nini na machungu huko nje yake. We, you have never met somebody ameingia tu all of a sudden kwa comment kwako juu anakuchukia na kuonanga tu kwa video zako, anasikia tu kukuchukia, hamuna deni, ameingia tu kwa comment section tu amecomment matusi, ameongea matope. Why now? Ai, hiyo sio poa, hiyo sio poa. Maturity, watu wangu, maturity sio poa, sio poa. Tafadhali, chuki yako itakupeleka wapi? Why now? Well, mimi sasa nilikuwa nimetangaza msimamo lakini kadunda. Hey, mwĩra wa ngoro nĩ mandũkinyanagĩra. Desires. Lakini bado ningekuwa na bahati kidogo pale, msione tu negative, mambo negative. Ningekuwa na preach hapa. Ningekuwa na muhunjia hapa kwa nyumba bwana. Yaani kwa mahubiri hiyo mdenge yako kivyake tu, yako sawa tu kivyake. Wacha ni tusione mambo mabaya. Yeye ako sawa.
Kwa mahubiri tu anakupatia tu, anakuinua tu spiritually, unasikia umeinuka, anakudisappoint. Yaani kwa hii maisha ni ile kitu nakuweka. Ule mtu ambaye anaweza fanya ulie, wale watu hata wewe kwa maisha yako, ule mtu amewahi fanya ulie ama ambaye anajuanga vile utalia, actually yeye ndiye anakuanga na jibu yako ya kufanya vile utacheka. Walai, mwenye anakufanya ulie ndiye huanga anajua vile bado utacheka. So acha tu niseme, nyi mademu nanyi mnakuanga huku, sisi tukikontroliwa na mwili, wewe unaweza tu kunisoma. So unajua vile energy yangu pale imefika, pale unaweza niangushia na pale unaweza niraisia. Wake up, wake up, wake up big boy, wake up, wake up. Aki pale niliangushwa na nikainuliwa kama vile unaweza gonga kaumbo alafu ukafanyia ukapapasa hivi kwa kichwa. Cool, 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 cool. Bosco. Sasa mimi sijui kama madamu alikuwa ananiita Bosco kwa roho ama alikuwa ananiita German Shepherd. Juu wazee hapo ni kunigonga knockout ingine mbaya mbovu. Kukuja na kutoka mara hiyo hiyo manzee. Alafu na nyinyi hapo mnaongea mambo ya kugodhana ururu. Ai bado. Sikimbiangi hivyo. Sikimbiangi hivyo bado. Hata yeye bado ukimuona hivyo, hata kama kulikuwa na negativity zenye unaona, si ati ni mtu ako na heshima zake zenye amejipatia juu there are so many things tumeongea behind the before recording. Ni mtu ako na heshima zake pia. So what I would like you to do, usicomment negativity za matusi pale, because nikuja kuona hata yeye ni mtu wa mitandao na nikaona yeye pia uanga anafanya vitu zake kwa pale kwa YouTube, anajiita Vera and Show and she does a lot. So pia ni mtu ako na heshima, nikaona pale kuna watu wake wanamheshimu na juu mimi hajanikosea, isipokuwa ni hapo tu bwanake aliingilia katikati. Ako na heshima zake pia, so you don't have to abuse or comment abusive language there. Let's respect her because hajakosea mtu by the way, na kila kitu tuliweka wazi na akaridhika na mimi nikaridhika. Anajiita Vera and Show, ako na nini huko, hata I think kuna vitu ameniuliza uliza hapo na nikampea zile mambo za huko. Okay, hata mimi nilikuwa naona kama ni investigate, ana investigate. I was very aware, hata mimi sikuwa nimekaa tu hivyo tu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naona kama ana investigate, lakini sio kuinvestigate, alikuwa ana investigate because nilimpea, alinijibu, aliniuliza majibu, maswali mengi kuhusu vile kulikuwa kunaenda huko kwa kina Dave na kina nini, na nikamwambia hiyo hata sita upload huko kwangu nikikujibu. I give it you free, hata wewe waende wa makujibu huko kwa nini, uende uajibu huko kwa channel yako, because niwaambia hakuna haja ya kuchukiana tukiwa watu wa mitandao, isipokuwa ni hivi naona sasa watu wanaenda wakitengana tengana, but now you see, tunatengana na wawili ama mmoja, kuna kuja mwingine ambaye anatutamani, hata kama mambo ya mapenzi itaendelea. Unaona, anatamani isibaki tu hivyo, ibaki at least tunashikiliana. Now she's also a YouTuber. Sasa ningekuwa na mtu ananiombea, on the other hand ni YouTuber tunaingia live akipika ugali tuki wakati huku mambo imechacha na wacha niseme tu ni ka live kazuri tu. Wakati mwingine hata kukwaruzana kwaruzana kidogo mkiwa kwa nyumba ikuangi mbaya, kuza mwezi what I know, mwezi cheka kutoka date 1 mpaka date 30. Lazima hapo katikati kuna day moja ulikuwa umeweka sura dimanga, umebonda mbaya, anajaribu kucheka, umebaki tu zile, eh? Anakubongesha na muuliza rada yako, unasemaje, eh? Ucheki, haiwezi kuwa ati saa yote ni smile kutoka day 1 hadi mwisho wa mwezi, from January to December, never. Hakuna, lazima muwe mnakwaruzana kwaruzana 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 kidogo tu. So she's a nice lady, but niliona wengi wanasema age na nini, mambo mingi, na hiyo ikosekanangi, but if at all mnaheshimiana na mtu na nyinyi si watoto, kama mtu hajakuacha na hiyo miaka mingi kama 10 na huko.
Bora mnaheshimiana. So guys, love you so much. Na next hii video nataka tuongelelee kitu ingine, nataka kuupdate. So hiyo ni very muhimu, ni muhimu sana hiyo. Ningependa nayo ucomment tu bila matusi pale, uniambie, unisaidie, tuchangie aje kwa hilo jambo, maanake kuna mpigo ambayo inaendelea na nataka hili jambo lifanye wengi waweze kujikanya. So for this and more, continue following Mr. Nolo and remember to watch, view and give that lady a subscription. Anajiita Vera and Show. Acha tu niseme bado alikuwa na bahati na kukutana na sisi, na pia huko niliona anafanya vitu za muhimu. Thank you very much. Nawapenda sana. Wacha niwapatie moja ya hewa kwa sababu ya kuniambia MUURIFEE Run, run for your life na hiyo ingine yote. Mwah. Top shotter Mbwekse, God first. Boy mdogo knockout chini na kuamshwa na kupapaswa kidogo, akaambiwa tulia, cool down big boy. Walai nyi fan.